Bwana Joho, wewe unafikiria kazi tu ni wewe, watu washinde wanaangalia. Unajua wasichana wanakupendea hizo mandevu zako za ujinga.
Hivi Joho anakuwa na ma-ex? Kama ako na ma-ex walimuacha kwa nini ama aliwaacha kwa nini? Kwa sababu
Waziri wa Madini Ali Hassan Joho ajipata pabaya kwa matamshi yanayodaiwa kuwakashifu Wakenya. Sasa ngoja nikuletea habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Karibu. Waziri wa Madini Bwana Ali Hassan Joho ameibua hisia kali miongoni mwa Wakenya baada ya matamshi yake yaliyoonekana kama dharau kusambaa mtandaoni. Katika video na jumbe zilizozagaa kwenye majukwaa ya kijamii kama vile Twitter, Facebook, Instagram, TikTok na YouTube, waziri alionekana akitoa maoni ambayo yamechukuliwa vibaya na sehemu kubwa ya wananchi. Baadhi ya Wakenya wameeleza kuwa matamshi hayo yalidunisha juhudi na changamoto wanazokumbana nazo kila siku katika maisha yao.
Wachana na watu wa mtandao, tunaambia watu utawakujia, tukujie. Sisi hapana Alikiba na makateri na Katerina hizo zako. Wewe kwanza una bahati sana wewe, na ni kama unataka kutoka kwa hiyo kazi. Naona ni kama hiyo kazi imekushtua sana, unataka kutoka kwa hiyo kazi. Na rais si fala, ni mjanja, anacheka akijua unashika handball. Hiyo mdomo mdomo ndo Gachagua alikuwa nayo, tafiekwa urudi.
Maneno yake yameibua hasira kali huku wengi wakielezea hisia zao waziri kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia hashtag mbalimbali zinazolenga kumkosoa Joho. Katika jukwaa la Twitter, watu maarufu na raia wa kawaida wamejitokeza kwa wingi kuonyesha kutoridhishwa ama kutoridhika kwao. Wengi wamedai kuwa waziri huyo anapaswa kuonyesha heshima kwa wananchi na kuepuka kauli zinazoweza kufasiriwa vibaya, hasa katika kipindi ambapo uchumi unawaguza wengi kwa ukali. Kwa upande wake, Joho bado hajatoa kauli rasmi kufuatia malalamiko hayo. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wameeleza kuwa suala hili linaweza kuwa na athari kwa sifa yake kisiasa na uhusiano wake na raia wa kawaida. Wakenya wanasubiri kuona iwapo waziri huyo ataomba radhi au kueleza nia yake kuhusu matamshi hayo, huku mjadala ukiendelea kushika kasi mitandaoni. Wakati huo huo, wito umeendelea kutolewa kwa viongozi wa umma kuzingatia lugha wanayotumia hasa kwenye majukwaa ya hadhara au mitandao ya kijamii. Ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, bali tutakuwa tukirejea na habari zingine kemkem. Cha muhimu usisahau kusubscribe.